Hello guys, we are Nisha TV. Ili uweze kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe katika YouTube channel yetu, lakini bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa sambamba na sisi.
Habari ndugu, marafiki na jamaa, kwa majina yangu ya Kikristo ni naitwa Emmanuel Nzoikolela. Niko hapa ili tuweze kuzungumza mawili matatu kwa yale ambayo tunaelewa, na ndiyo maana nimetenga muda huu niweze kufika mahali hapa mbele zenu muweze kunisikia kwa yale machache nitakayoyatamka. Basi kwa yale nitakayokwenda kuyatamka, kabla kuyaanza, acha tuombe ili Mungu atuwezeshe kwa kile tutakachokizungumza. Asante Baba kwa kuwa wewe ni muweza na kwenda kutamka mawili matatu. Baba, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, niwezeshe nipate kutamka, wewe utende Baba, kwa kuwa wewe ni muweza wa yote, ni katika jina lako, amen. Basi hapa nilipo nimekuja kuzungumza, naweza sema ni maoni na pia vile vile kuna ushauri. Tukiangalia ulimwengu wa sasa, binadamu tumepotea sana. Tunaweka mafanikio mbele, tunamsahau Mungu, na hiyo si haipendezi. Lakini vile vile tujue kwamba Mungu ndiye anayetoa mafanikio. Kwa hiyo Mungu ndio anapaswa kuwa mbele. Basi mimi niko hapa tushauriane. Haiko kusema mimi ni mwema, hapana. Kila binadamu ana upungufu wake. Kwa hiyo tuko hapa tuweze kushauriana. Wewe kitu kimoja utakachokifuata ni maneno nitakayoyatamka. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na vile vile nampenda Mungu, ndiye ananifanya napumua mpaka leo. Basi ningependa unifuate. Sisi binadamu tunasahau fadhila, na kitu kimoja tunapaswa kujifikiria, kwa nini upo duniani na kwa nini unapumua? Ujifikirie kwa nini unalala unaamka. Ni kwa nguvu zako? Hapana. Basi mimi sijaja kufundisha, ila nimekuja tushauriane, nipate ushauri, upate ushauri. Tukija kuangalia vile vile watumishi wa Mungu sasa hivi hapa hakuna kabisa, hakuna. Sasa hivi kuna watu wanajitokeza ni manabii manini, ukiangalia vitu wanavyovifanya havifanani. Biblia inatuambia kwamba mtaona kwenye matendo yao. Sasa matendo ya watumishi wa sasa hivi wanaonekana ni matendo ambayo haieleweki. Unamfikiria huyu ni mtumishi, huyu ni mtu gani? Mpaka unajifikiria kama na akili zako kitimamu, unachanganyikiwa, unasema hivi kweli huyu ni mtumishi aidha huyu ni mtumishi wa shetani? Lakini Biblia inatuambia tusimjaji mtu, lakini mtumishi wa kweli tutamjulia kwa matendo. Sasa wewe ndio wa kuwa na akili sasa. Je, unatakiwa kumkubali au usimkubali? Kubali Mungu tu aliye mbinguni, kwa kuwa hata Biblia inatuambia siku za mwisho kupata kuja manabii wa uongo na wa kweli watakao kuwa wakitaja jina lake Yesu Kristo. So ndio wanabii wa sasa hivi hapo. Ukiangalia kwa sasa hivi kuna wanabii tukiangalia kwa ngambo ya Tanzania kuna nabii anajiitwa nani, nabii mkuu. Ukiangalia mambo anayoyafanya mpaka huruma, mpaka unafikiria hivi hao watu washajifanya wao ndo Mungu kabisa. Lakini tusimjaji, lakini ukiangalia na wewe na uhalisia na macho yako unatambua huyu sio mtumishi kabisa.
Okay, tuangalie na huyu aliyefukuzwa Tanzania pia anajiitwa kiboko ya wachawi. Huo sasa ndo kabisa ndo shetani kabisa. Sasa sipo hapa kwa kumjaji, so, sio wao, kuna wale ambao waonekani kabisa kwenye mamedia, kwenye ma social media wanafanya vituko ambavyo havieleweki. Tukiingia kwenye waimbaji wa nyimbo za gospel, unakuta mwimbaji anaimba nyimbo nzuri, ina message nzuri, lakini anakuja kuharibu kwenye video. Video unakuta nakata mauno hivi. Watu wenye nyimbo za kidunia wakate mauno, na watu wa Mungu, waimbaji wa Mungu wakate mauno. Utofautishaje mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa Mungu na mwimbaji wa dunia? Hilo ninalilenga pia kwa kuwa mimi ni mwimbaji, napasha kuwa kujihadhari, kuangalia na nijifunze pia kama kuna sehemu nishawahi kukosea, ili nijihadhari, niangalie, hebu nirekebishe wapi. So haya, bila kusahau nipo kwenye Nisha TV hapa na ndo nazungumzia kwenye vyombo vya Nisha TV. Mimi ni mwalika kama walika wengine. So unakuta watu washapotea na kitu kama fedha, pesa. Pesa inahuzunisha, inahuzunisha. Okay, nakwenda kuongea neno la Mungu, kusoma neno la Mungu katika Mathayo 6 mstari wa kwanza. Anasema hivi: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Watumishi sio watumishi tena, wanaambia pokea magari, pokea magari. Ukimwangalia yeye mwenyewe hana hata gari. So unakuta wanachanganya kabisa. Mimi mambo kama hayo mimi siyaelewi na huwa nayaangalia, lakini tukisoma Biblia, Biblia inatuambia tutawaonea kwenye matendo yao. Sasa matendo yao tunayaona hayaeleweki, kama vile nilivyowaambia, ukiangalia huo kiboko ya wachawi aliyofukuzwa Tanzania, ukimwangalia unaona picha ya shetani kabisa ndio imekaa akili mwake. Sipo hapa kuweza kumumanage, kumjaji, lakini ni uhalisia wa macho yetu tunaona. Hii ni macho ya kimwili tunaangalia, lakini wenye macho ya kiroho wanaelewa yule ni mtu gani. Hebu tuachane na mambo ya kuigiza, tumtumikie Mungu vizuri, bila kufuata mafanikio. Unajua hakuna mtumishi wa Mungu anayemtumikisha kwa haki na kweli, anayemtumikia kwa haki na kweli, naomba mnisikilize, ambao ni maskini. Unajua watumishi wa sasa wanapopata kile kidogo, unajua utajiri, ngoja niwaambie kitu kimoja. Utajiri Yesu anaozungumza utajiri, sisi ni binadamu, cha kwanza tunachohitaji ni kula, upate pesa ya kuwa umelala umekula, yani uwe na uhakika wa kuwa unakula kila siku. Kingine uwe na uhakika wa kupata nguo za kuvaa nguo zenye heshima. Cha tatu upate uhakika wa kuhudumia familia yako, kununua, yani ndio utajiri Mungu anaosema. Hasemi utajiri wa kupata mamilioni mamilioni, magari, majumba na majumba. Pana, hizo ni baraka zina unapomuomba vizuri Mungu anakuzidishia ili na wewe uzidishie wenyewe. Na ile baraka anayekupa hakupi kwamba wewe ukule mwenyewe, anakupa ili usaidie wale ambao hawana, ambao ndio yatima wasiojiweza. Lakini watu wengi wanapopata mafanikio kama hayo wanajisahau, nani aliwapatia? Nani aliwapa hata hiyo akili ya kutumia, ngoja nifanye hiki ndio nitapata? Nani aliwabariki biashara hii iende? Nani? Hebu jifikirie. Mzungu alisema you have a thing before you do something.
Think first before you do something. So ukiona watu wengi wamepotea sana, hawaeleweki, si watumishi, hawaeleweki. Sasa unafikiria hii dunia tutakwenda wapi? Watu wengi wanapenda kusema dunia imeharibika, dunia imeharibika. Huo msemo mimi siupendai. Huo msemo mimi na upinga. Na upinga kivipi? Wanadamu waliomo, dunia haijaharibika. Dunia ni kitu tu. Watu ndio wameharibika, watu ndio wameharibu dunia. Sisi wanadamu ndio tunafanya hayo mambo. Sisi binadamu ndio tunaishi kwa hii dunia. Hii dunia ni nzuri, lakini sisi binadamu tunayeishi hapa, sisi ndio tumeharibika. Tumeharibika kivipi? Tumekubali kumpa nafasi shetani, alafu shetani anatumikisha. So, kwa nini tumpe muda shetani? Panakuja ile neno mafanikio. Ukilala njaa kidogo, mawazo kibao, unaanza mlaumu Mungu. Hebu jifikirie, kwa nini umelala njaa? Unajua njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba na ina kazi kubwa. Unapaswa kuwa ni mtu ambaye uliojitoa. So kama hujajitoa, majaribu, unajua nikwambie, unapoamua kuokoka, ina maana umemuasi shetani, umeamua kujitwisha msalaba wa Yesu Kristo. Sasa pale utapata matatizo mengi sana, ndio Ukristo wako utajulikana. Pale ndipo shetani atakujaribu sana. Shetani hawajaribu watu ambao hawaombi. Shetani anawajaribu wa Kristo. Sasa na Ukristo wako ndio utajulikana. Je, umesimama imara? Ukipigwa bomu kidogo na shetani ukianguka, basi wewe ulikuwa sio Mkristo, ulikuwa na beep, ulikuwa unasindikiza wengine. Ukiwa Mkristo, yani ujue kwamba ndio umeanza vita na shetani. Leo hili, kesho hili, kesho hili. Mpaka utafikiria hivi Mungu yupo? Yupo. Mungu anakuachilia ili angalie, je, una imani naye? Ndugu zangu, dunia sasa ukiangalia wanadamu waliomo washabadilika sana. Tupo nyakati za Sodoma na Gomora, nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati Yesu Kristo anakwenda kurudi. Yesu alituambia tujitakase kila muda, haujui siku wala dakika atakayerudi. Je, wewe umejiandaa? Hii ni question inakuja. Je, wewe umejiandaa? Au umejiandaa kwenda barabarani na kusaidia ili watu wako, yani umeenda kutoa misaada kusudi utazamwe na watu, upate sifa ya duniani, lakini umesahau kwamba kuna heaven, kuna mbinguni. Wewe endelea kufanya hayo, waliomtumikia vizuri wataenda mbinguni. Na mbinguni ni patamu vile vile kushinda hapa, yani mamia na mamia. Lakini sisi tunakushindwa kuamini na kuelewa kwa kuwa hatuvioni. Hiyo ndio hicho ndio kinachotuponza. Basi niwashukuru nyote, Mungu awabariki. Vile vile nirudie kusema jina langu ni Emmanuel Nzoikolela, ndiyo jina langu la Ukristo, ila watu wanazoea kuniitwa Nisharichmond, ndiyo jina nayotumia kwenye gospel music, kwa kuwa ndio jina lililotambulika, basi kabidi niendelee nayo hiyo, lakini uhalisia wa nyimbo wa jina langu like Ukristo ni Emmanuel Nzoikolela. So basi niwashukuru nyote mliokuwa mkinitazama kwenye vyombo vya Nisha TV. Mungu awabariki na tutazidi next time. Thank you so much. God bless you.